Mjua.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye rehema, watu wako na huruma, kwa maana hata wao watahurumiwa. Wenye huruma sana Mungu wapenda, kwa maana anawahurumia na wao.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, watu wasio na mambo mengi, wasio na chuki, wasio na maneno mengi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambaye watakaa kanisani wakose kumuona Mungu, lakini kuna wale watamuona wenye moyo safi. Ukiwa na moyo safi utamuona Mungu wakati kila mahali unakokwenda unakutana Mungu. Kwa hiyo naomba kila mtu aweze kuwa na moyo safi, uweze kuwa na una chuki na watu. Hata mtu mlikosana naye isiyo ni chuki ya milele. Na ukimchukia kukosana ni kawaida, mnakosana kesho na kesho muko. Na wacha kubeba watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba watu wengine naye Mungu hatakuwa pamoja na wewe, kwa maana moyo wako hutakuwa safi. Mtu wa kubebana moyo wake ukuangi safi, kwa maana kila siku ndio unaona kila wakati ako na hasira. Mtu ako na chuki na watu wengine. Mtu akiwa na moyo safi huwa na furaha kila wakati. Na ndio Biblia inatuambia furahini, na tena nawaambia furahini. Biblia inatuambia tufurahi na tena tufanye nini? Tufurahi. Mambo mengine si ya kung'ang'ana, kwa maana Mungu wetu anakaanga karibu na sisi. Yesu anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na moyo safi ni rahisi sana kila mahali umuone Mungu. Tuweze kuwa na moyo safi, tuweze kumtumikia Mungu tukiwa na roho safi, tuweze kumfuata Kristo na tuyatende mapenzi ya Kristo. Sema amen. Sema amen. Ijapokuwa mtu kuna kasoro, kila mtu ako na kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Na usichukie mtu kwa ajili ya kasoro yake. Amen. Hiyo kasoro ndio tunafanya tuombe kila wakati ili Mungu atuondolee tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo usiwe na chuki na mtu yoyote, wapende watu wote ili upate kumuona Mungu. Ukiwa na moyo safi, kila mahali utaenda utapata kibali. Kila mahali utakwenda utapendwa. Utapata kibali kwa kila kitu. Utapata kibali kwa kazi. Utapata kibali kwa watu kila mahali uendako. Amen. Na hiyo Mungu atakubariki. Sema amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo ndio Biblia inatuambia kwamba tufurahini, na tena nawaambia furahini. Tukifurahi tutakaribia Mungu. Tukiwa na furaha kuna mambo mengine unayashinda yenyewe. Wewe ukifurahi tu kuna mambo utashinda. Kwa maana hata shetani mwenyewe anataka kila siku uweze kuwa na huzuni. Lakini ukiwa na furaha unamshinda shetani, kwa sababu mambo yale alikuwa anatayaria kwako hayapati. Amen. Na mambo mengine nataka kukuambia, usiwe unasema shida zako kwa watu. Shida zako usiseme kwa watu. Kwa maana ukiendelea kusema shida zako kwa watu, adui anapata nafasi ya kujua huyu mtu niko karibu kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchawi anakuroga na asubuhi anakuja kukujulia hali kama uko hali yake, kama ile nguvu, kama uchawi wako umefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watu wanaokutakia mabaya, mtu anakutakia mabaya na anakuja kuona kama yameingia.
Hivyo shida zako si za kuambia kila mtu, uwe na akili hapo. Mambo mengine usio unayaweka mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni nani unaongea na yeye. Si watu wote unafaa kuambia mambo yako. Na hata siri zako usiambie kila mtu. Hata siri zako usiambie kila mtu. Kila mtu. Kuna watu wengine ukiambia siri zako wanachukua hatua ya kukumaliza. Na ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kitabu cha Yeremia kinasema kuna watu wanatangaza amani na panga ikiwa wapi? Yaani mtu autangaze amani lakini ile kibanga kanguna cho kuoroa. Amen. Yaani lakini kwa mdomo anakutangazia amani, lakini anakupangia mabaya. Kwa hivyo si mambo yote ya kushare na watu wewe. Biblia inasema muwe na akili kama mtoto wa nyoka, muweze kuwa mpole kama ua. Amen. Kwa hivyo kuna mambo mengine unafaa kuwa na akili nayo wakati ambaye unamtumikia Mungu. Angalia jinsi unavyomtumikia Mungu, na wakati wote uongozwe na Roho Mtakatifu, kwa maana Roho akikuongoza utajua mambo mengine ambaye haufai kuuliza watu. Roho atakufunulia mambo ambayo yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Tofauti ya mtu ambaye ameokoka na mtu hajaokoka ni nini? Mtu ameokoka ako na siri za watu, lakini kwa yeye haumjui. Unajua, nikiwa hapa na nyinyi hapa mnaniona kanisani, si lazima nikuje niulize kila kitu. Kuna mambo mengine Mungu atanifunulia bila kuambiwa na mtu. Na hii ndivyo maandiko yanasema. Mtu kama tuko hapa, mtu anapanga mabaya, Roho wa Mungu anafanya kazi. Na wewe kuwa kiongozi mahali fulani, kwa ile kundi unaongoza, ni vizuri uweze kuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati moja sikuwa najua, wakati mmoja tena nilikuwa na kimbelembele sana hapa, na saa hii ni mzee nampenda sana. Na Petro tunamnunulia vyombo ya kuhubiri. Tafadhali nikiwaomba pesa msikose kuleta, kwa maana ni mtu amekuwa mtu wa maana sana katika hapa. Na ndio naamini hata katika ofisi yangu, huyo mtu aliyekuwa na kimbelembele sana ndio naamini katika ofisi yangu saa hii. Ofisi yangu ndio hakuna mtu mwingine anakubaliwa kuingia, ni Wilson. Na alikuwa na kimbelembele sana hapa. Unajua kila kitu kinakuja ili watu watengenezwe. Mungu atengeneze watu waweze kuwa wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Si kuangalia ati Wilson alikuwa ananipangia sijui nini. Kwa hiyo anapangia hapa, hapa ni kanisa la Mungu. Na huwezi kupangia kanisa la Mungu. Sasa ile kitu sikuange naye na wasiwasi mimi kupangia kanisa la Mungu, upangie hapa. Kwani hapa tunabatishwa kuja kufanya kazi ya Mungu ama ni Mungu, ni Roho wa Mungu anafanya kazi? Kama ni Roho wa Mungu anafanya kazi, unamruhusu Roho anafanya kazi. Wewe wakati huo alikuwa anachukua watu hapa na mimi sina habari, anawapeleka maombi mpaka Toloni, saa ingine anaenda kuombea watu na mimi sina habari. Sasa siku moja Mungu akanienea kwa ndoto. Akanionyesha mimi nikihubiria watu hapa kuna kundi lingine iko kwa Sunday school ndani pale. Ai, nikauliza hii kundi iko kwa Sunday school naye na iko na mhubiri ni gani huyu mhubiri naye, na tuko kwa nyumba moja. Kuja kuongea hapa sio wewe, akakuja akaniambia pastor tu nisamee mimi sikuwa na maneno. Hii mambo vile nilikuwa nafanya. Wewe tena akaniambia vile ameenda maombi na mimi sikuwa na habari. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu.
Mwingine tunakuwa na shida sana ya kuuliza watu wanasema nini kuhusu mimi, ati wanaongea nini, wanapanga nini. Wewe kubali Roho Mtakatifu, kubali Roho wa Mungu akuongoze. Siri zote zinaye neno kuhusu wewe, waliopanga kinyume na wewe, Mungu atawafunua na utawajua kwa jina la Yesu. Na hii ni maandiko, hivi ndivyo maandiko yanasema. Tuende katika kitabu cha Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 10.
Tusomee mstari
Mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Some tuanzie 9 ama 8.
Nilikuwa nataka kusome kuanzia 14.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Maana kwake huyo ni upuzi,
Maana kwake huyo ni upuzi,
wala hawezi kuyafahamu.
wala hawezi kuyapa. Mtu wa kawaida hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, kwa maana kwake huyo ni upuzi na wala hawezi kuyaelewa.
Kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya roho, yaani wacha nirudie. Kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Kwa maana mambo ya roho yatambulikana kwa njia ya nini?
Ya roho.
Ya roho. Kuna mambo mengine lazima uwe na Roho wa Mungu ili uweze kuyatambua. Pasipokuwa na Roho wa Mungu kuna mambo mengine huwezi kuyatambua. Utakuwa mtu wa kawaida. Kama ni kanisani kama hapa, utafanya kanisa kama ni siasa, vile kunakaa vile ni siasa, vile tunafanya mashindano kwa siasa, naye tunaingiza mambo ya kanisa katika siasa. Kwa maana Roho wa Mungu hafanyi kazi. Lakini kanisa ikiwa na Roho wa Mungu haiwezi kuwa inafanya mashindano yoyote, kwa maana inaongozwa na Roho. Roho wa Mungu anatuongoza tumjue Mungu na tujue mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni nini, tuweze kuyafuata yale Mungu ametuagiza. Kila kanisa Mungu akiita, kila kanisa akianzisha, anaanzisha na malengo fulani. Na mkikosa malengo Mungu aliyolenga mahali pale, Mungu anaondokea. Mnafanya vile mnataka. Ndio unakuta kanisa zingine, kanisa inakuwa ya kawaida na inakuwa na vituko na sarakasi kabla ya kuwa na Mungu. Na mahali hapa, wakati Mungu alituleta mahali hapa, si ya kwamba makanisa hayakuwako, makanisa yalikuwako, lakini kuna lengo Mungu alikuwa anataka tuweze kufanya, na tukikosa katika ile mipango ya Mungu, Mungu atatuondokea. Kwa hivyo lazima tuangalie wakati Mungu ameleta hii kanisa alikuwa na lengo gani? Alikuwa anataka tufanye nini? Kilio aliona akifanyiki kwingine, sasa ndio akatuleta. Na unajua tukikosa hata sisi Mungu ataondoka aanzishe kwa mwingine, aone kama lengo lake litaweza kufikiwa kile alichopanga. Kwa hiyo lazima tuweze kuangalia kwa nini Mungu ametuleta Majengo. Mungu alikuwa anataka tufanye nini na nini na nini. Tusije tukafanya kazi ya Mungu na mawazo yetu. Hata mimi nikiwa pastor hapa, nisiye nikakuja na mawazo yangu nikayaleta kwenu, lakini lengo la Mungu inakuwa haifanyike katika madhabahu haya. Hata mimi mwenyewe nisilete mawazo yangu, na hata kama wewe ni kiongozi usilete mawazo yako, na hata kama wewe ni mshirika usilete mawazo yako. Ndivyo nakuambia wakati wote ni vizuri tutafute uso wa Mungu ili aweze kutuongoza tuyafanye mapenzi yake Kristo aliyetuleta.
Amen. Kwa hivyo Roho wa Mungu, mwanadamu wa kawaida, wa tabia ya kawaida, hawezi kuyapokea mambo ya Roho. Kwa maana mambo ya Roho yanatambulikana kwa njia ya nini? Ya Roho. Amen. Na mtu wa kawaida hawezi kupokea Roho wa Mungu. Tunapokea Roho wa Mungu kama tunaye Roho wa Mungu. Kwa maana mambo ya Roho yanatambulikana kwa njia ya nini? Ya Roho. Tuendelee.
Mstari wa 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote.
Lakini mtu wa rohoni, mimi rahisi kuwatambua nyinyi wote hapa. Kila mtu amekaa hapa. Rahisi kutambua kila mtu hapa. Kwa maana Mungu akinisimamisha hapa na nikose kutambua wale watu niko naye, hapo nitakuwa gizani. Naweza kutambua akili ya kila mtu kwa sababu ya huyo roho ambaye anafanya kazi mahali hapa. Unajua kuna mtu anakuja ananiambia maneno, ananiambia maneno, lakini naona huyu ananidanganya tu na habari zake niko naye. Na si kila habari unafaa kutangazia mtu. Singine unanyamaza ma? Na si kila maono unaona unaenda kuambia mtu, wewe kaa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nilisema hapa kwa hii madhabahu, mtu asiwe anaona maono, unakuja unaomba maiki pale, unasimama kutangaza. Yaani ukiota ndoto usiku, unakuja Mungu ameniongoleza, unachukua maiki hapo unaanza kuambia watu. Kuna vitu vingine utaongea haviingiani. Aturuhusu mtu akuja achukue maiki bila kusema ni nini unaenda kusema, kikubaliwe ama kikataliwe. Kwa maana tunajua kwamba sawa Roho wa Mungu anaongea, lakini si Roho wa Mungu peke yake anaongea. Hata ukiwa wewe Roho wa Mungu anakuongeleza, kuna wakati hata pepo anakuongeleza. Na pepo anaweza kuongeleza hata pasta. Ni vizuri tujue njia ya kuongelezwa na Mungu na njia ya kuongelezwa na Roho. Kwa maana wacha nikwambie kitu moja. Ukiwa unajua vile Mungu anaongea, hauwezi kuongeleshwa mara moja. Kuna kitu unafaa ukiongeleshwa na Mungu, uende uulize Mungu tena akuongeleshe. Kwa maana Mungu ongea mara mbili mpaka mara tatu. Sasa si maono yamekuja usiku moja na umesimama hapa kututangazia. Unaweza kututangazia mambo ambayo hata si ya Mungu. Na mambo mengine tukiona katika ndoto zingine, omba sana. Isiye unakuwa ni pepo anaongea. Kwa nini nakwambia hivi? Wewe si mkubwa sana kuliko wale alikuwa mbele yetu. Nisomee Mambo ya Nyakati 21. Nikwambie vile shetani anaweza kuongeleza hata kama ni pastor.
Mambo ya Nyakati ya kwanza, First Chronicles 21 verse number 1, mstari wa kwanza. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
Nani amesimama?
Ni shetani.
Na akaongea na nani? Daudi ni nani? Sasa wewe unaweza kujifanya mkuu kuliko Daudi? Usema ati shetani hawezi kukuongelesha. Kwa hiyo kuna watu wote wanaongeleshwa kwa kanisa, wewe kabla uchukue nafasi ya kuongea, wewe unaweza kuenda kuongelesha mambo ya hii kanisa. Kuonyesha kanisa ambayo yaani imeparagana. Ufikiri ni Mungu ameongea na ni pepo amekuongelesha ili uharibu kanisa la Mungu. Yaani hapa tunaona mtumishi wa Mungu Daudi ambaye ndiye ameandika Zaburi. Shetani akasimama katika Israeli akamuongelesha Daudi na akamshawishi akamwambia hesabu watu. Na hata hapa leo watu wengi shetani akipata nafasi kwako Kuongeleza hata kinyume na hii kanisa na ufikiri Mungu ameongea. Ukienda unakuta ni pepo aliongea na wewe. Kwa hiyo mambo yanahusu Mungu haufai kusikia leo uongelesho leo na uchukua hatua kesho. Unafaa kuchukua nafasi ya maombi, ujue kama ni kweli ama ni uongo. Kwa maana kazi ya shetani ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Twende katika kitabu tena za nikwambie vile shetani anaongea na vile shetani amekosesha watu wengi wakisema ni Mungu. Nisomee Luka 4.
Kitabu cha Luka mlango wa 4
Usianzie 4, soma
mstari wa 5 ama tuanzie 4.
Chukua soma 5.
Mstari wa 5. Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 5. Akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Shetani akachukua Yesu akampandisha juu ya mlima, akamwonyesha milki zote za ulimwengu. Akamwambia,
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Yaani Ibilisi akachukua Yesu na akampandisha juu ya mlima na akamwonyesha umiliki yote ya dunia, akamwambia nitakupatia hii yote, kwa maana imo mikononi mwangu, nampa mtu kulingana vile nataka.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Yesu akamjibu.
Mstari wa 8. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Na kwa hiyo shetani muongo anamwambia miliki ni yangu na nitakupatia. Na Yesu akamwambia, usujudie Bwana Mungu wako peke yake. Kwa hiyo unaona shetani anaweza kukuja na akushawishi ama akupeleke mahali fulani. Anaweza kutumia njia nyingi sana za kukutoa katika mapenzi ya Mungu. Ama watu wengi wanaongeleshwa mambo ya kanisa. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Mungu akikuita uanze kuhubiri, kuna kuanga na shida kubwa sana. Hapo ndio mtihani unakuwa. Nikupatie na experience yangu ile ambayo nimeona. Mimi wakati Mungu alikuja akanionyesha mambo makubwa, akanionyesha vile nitakuwa na kanisa, nikafikiri hii kanisa itakuwa kesho. Nikaamuka mara hiyo nikaanza ushirika. Tulikuwa na meshobu. Tulikuwa na meshobu huyo meshobu tulikuwa naye wakati huo. Nikaanza ushirika. Sasa nikifikiri sasa ile maono yamekuja na naanza kuyatimisha. Lakini ile mapiko nikutana nayo na ile vitisho nilikutana naye, karibu nikate tamaa niachane na kuhubiri. Kwa sababu gani? Mungu anasema hivi, maono haya hayatakuja haraka na hayatachelewa. Sasa uko katikati hapo. Wewe usiende mbele ya Mungu na usikae nyuma ya nani? Usikae nyuma ya Mungu. Sasa hapa kuna kuanga na shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuona maono, Mungu atakuonyesha maono na hata kukuonyesha. Hata wakati Mungu anakuonyesha ukiwa tajiri, anakuonyesha ukiwa na njaa. Unakuta uko na pesa nyingi, uko na gari. Ukiamka unaona ni ndoto. Saa hiyo njaa, hata umelala bila chakula. Mungu anangojea muamini sasa akupeleke hapo, na nakwambia hii kesho itakuwa namna hiyo. Lakini Sisi wanadamu naye tunaamuka tunakimbia hata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anatumia nafasi ya yale maono Mungu amekuonyesha, ni vizuri uangalie asiye akakupeleka vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Na unajua kitu hilo unafaa kuwa na uhakika nacho. Mungu akikuonyesha maono lazima atimie. Na ndio unasikianga angekuambia mara mingi hapa, kama ni Mungu ameanza hii kazi, angalieni kama itaendelea. Kama ni Mungu ameamua kufanya hii kitu, angalieni vile kitaendelea. Matokeo Mungu analeta baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, na ukimwamini Mungu lazima utafika mahali Mungu amekuahidi. Mungu hawezi kukuahidi uongo. Mungu akikuahidi, haijalishi utakuwa na panda shuka, lakini lazima utafika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hakuna mtu mmoja hana maono. Kila mtu hapa ako na maono. Yale Mungu amemuonyesha, kila mtu mahali hapa ako na maono. Kile unatakikana kufanya ni kukaribia Mungu sana ili akupe mwelekeo wa maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu kiweze kuwa wewe unamtegemea Mungu. Biblia inasema kwamba tegemea Mungu kwa kila kitu, na kila kitu Mungu atakitimisha. Kuna wimbo unasemanga, kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake alitarudi bure. Na mapenzi yake alisema njema, aliahidi atatenda, tumaini. Kwa hivyo kwa jambo lolote Mungu amekuambia, hata kama umepita wapi, hata kama umekutana na changamoto gani, Mungu atatimisha neno lake. Na siku hii ya leo nataka umwamini Mungu kwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umwamini Mungu kwa mambo makubwa. Umwamini Mungu kwa mambo makubwa. Umwamini Mungu hata kama ulikuwa umepanda, sasa umeshuka chini. Usijale hiyo, usijale vile ulikuwa umeshuka. Amini Mungu katika mambo makubwa. Sema amen. Sema amen. Tumchangilie Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Unajua imani, kitu kinaitwa imani, na kila wakati mimi nahubiria kuhusu habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa leo amebeba hii bombe na akajii Mungu akasema hii samba naitaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wako na imani kama hii. Muone kile Mungu anatenda. Kitu kinaitwa imani. Imani tunaamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana. Kwa mambo yasiyofanya nini? Yasiyowezekana. Tuamini Mungu kwa yale yanawezekana, ni kwa yale yasiyowezekana, na tumwamini Mungu na Mungu aonekane. Tuweze kuwa na ushuhuda. Si yale nimewaambia kuhusu ile nyumba ya Pangani. Alikuwa ameomba miaka 8 na akitolea sadaka, akaenda akatoa sadaka. Lakini wakati alikuja akaniambia hapa haikuchukua mwezi mmoja, siku tatu. Siku tatu ikawa imetendeka. Na si huyu peke yake. Mimi nakuja kukuhubiria imani ya kumwamini Mungu ambaye tunamwabudu. Na ndio nakuambia ya kwamba mimi wakati tuko mahali hapa kuna lengo Mungu alikuwa naye ili atulete katika hii madhabahu. Na ile Lengo ni ili Mungu apate kuinua watu mahali hapa wafanye kitu kikubwa zaidi kile watu hawezi kufikiria. Mambo makubwa. Uweze kuwa wewe kuna mahali watu walikukanyangia. Wakaona sasa mimi tukikukanyangia hapa hakuna mahali utaenda. Uweze kutoboa katikati yao, watu wajue kuna Mungu mbinguni. Kuna mahali uliachwa, watu wanangojea uaibike. Mungu akutendee jambo aibu, wao waona aibu kabla wao kuona aibu. Huyu ndiye Mungu ambaye nataka kukuhubiria, Mungu mwenye matendo. Biblia inasema ya kwamba imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Mwaka huu ni mwaka wa kumwona Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa Mungu kuinua watu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kuna watu niliona wakuwa wamebarikiwa hapa sana. Ongojeni mwaka huu muone vile Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua mimi niliwaambia tena, niliitwa kwa watu ambaye hawana kitu. Niliitwa kwa watu ambaye wamefika mwisho. Niliitwa kwa watu ambaye hakuna mtu anaweza kuangalia ili Mungu awainue, Mungu ainuliwe akiwa mbinguni. Sifa zimrudie huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wito wangu ni kuhubiria huyu Yesu. Ukipata kumwamini akufanyia mambo makubwa, hata waliyekuona zamani wakuone saa hii wamwamini huyo Mungu. Sema amen. Tumchangilie Bwana Yesu. Kuna wakati mmoja tulienda Katoloni. Wakati huo watu wengi wale tulikuwa nayo walikuwa wale wengi pasenti yao hawana kazi. Wengi walikuwa ni watu hawana kazi, wengine hawana makao, wengine hata nyumba ya kulala ilikuwa ni hakuna shida. Na najua wengi wako hapa. Mungu alibadilisha maisha yao. Wametoka mahali wakafika mahali. Hata leo tumwamini Bwana Yesu. Hata kama umebarikiwa au umebarikiwa ufike mahali Mungu alikuwa anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kile kitu niko nacho na niko na hakika nacho. Katika hii kanisa niko na watu milionia. Nina watu katika hii kanisa milionia. Muda si muda. Uende ukasikia leo kulipa kanisa hatujalipa sijui nini sijui nini. Lakini muda mfupi kuna watu wataleta mamilioni ya pesa hapa tujenge hii kanisa. Kutoka hapa hapa, watu wamekaa hapa. Watu wamekaa kwa hii viti hapa. Kuna milionia wako hapa. Wengine wataona kama ndoto naota. Wengine wataona kama ndoto naota. Lakini kumbuka kitu moja, mtumishi wa Mungu Elisha aliposimama mbele za watu akawaambia, kesho masaa kama haya kilo ya shayiri itauzwa kwa nini? Kwa sekeli. Askari mmoja akasema, ewe mtu wa Mungu, hata Mungu akimwaga shayiri kutoka mbinguni inyeshe kama mvua, inaweza kuuzwa kwa sekeli? Mtu wa Mungu akamuona akamwambia, utaona na utakula. Mimi nakwambia siku ya leo kuna milionia hapa. Kula anaona kama anaota, atawaona, lakini hiyo vitu wala hatapokea. Kwa sababu kitu moja, usipingane kitu kinaitwa imani. Kama si imani, hii kanisa ingekuwa hapa. Hii kanisa imekuwa hapa kwa sababu ya nini? Ya kuambiwa kitu kwa ndoto, ukaambiwa nenda itakuwa na ukaamini ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kukuambia hiyo kazi kako kidogo, Mungu akufanye milionia, unachukua ni kama mzigo. Hiyo ndiko utakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka uamini Mungu. Hata kama umepitia matatizo, hata kama kazi yako ilikuwa imeinuka ikashuka chini, wewe usijali, hiyo kazi Mungu atainua na ataibariki na utakuwa milionia kwa jina la Yesu. Mtu mmoja nikamwombea miaka mingi imepita. Nilipomwombea alikuwa na shida kubwa sana. Alikuwa anaenda kufa. Wakati huo nilikuwa mimi wakati huo sikuwa pasta wakati huo. Ile shida yake ilipoisha, nikamwambia usinitolee sadaka saa hii. Kuna siku moja nitakuwa na kanisa. Wakati huo kuje utoe kwa sababu ya hiyo kanisa. Na hata wakati huo utakuwa na kazi. Mtu huyo alikaa, nikatembea naye hata wakati kulikuwa na mchukochuko, nikamwombea. Wakati ile kanisa ilikuja, hakusimama na kanisa. Hakusimama na kanisa. Mungu akaniambia nenda waambie mtu. Wakati ulimwombea na ukamwambia kuna siku kanisa itakuwa. Wakati huo alikuwa naye mambo yako yako sawa, hata kanisa yale sana. Na nilikwambia siku ile leo alikuja kupelishika na ile kazi zote alikuwa nazo zikaisha. Kwa maana wakati nilienda kumwambia kanisa ndio hii, hakutambua ile kanisa. Hakuitambua. Akaona mimi ni pesa nataka. Sawa, Mungu amekuweka na hiyo pesa zako ili usimame na hii madhabahu. Na usi ukuje umepima pimia hapa, na ukipima pimia shindwa na pesa yako, nenda naye uone Mungu ataleta mtu mwingine. Kwa nini nasema hivyo watu wa Mungu? Kazi ya Mungu, unajua Mordekai alisimama akaambia Esther. Mordekai alisimama kwa imani akaambia Esther, akamwambia Esther, saa hii Mungu alikupeleka kwa mfalme kwa ajili ya wakati kama huu. Na wewe Mungu amekupatia pesa kwa wakati kama huu, na kama hutaleta sitaki, Mungu ataleta msaada kwa njia nyingine. Si ni kweli? Unajua Mungu, ukiwa na uhakika na Mungu haustukangi. Esther akiwa malikia, mke wa mfalme, alikuwa mke wa kweli. Mke akaleta maringo kwa mfalme ili afukuzwe. Esther afanye nini? Aingie. Kwa sababu ya nini? Ya kutetea Wayahudi. Lakini Esther shida ilipokuja kwa Wayahudi akaanza kusitasita. Akaanza kufanya nini? Kusitasita. Mimi ningekwambia hii kanisa nataka kutengeneza hapa, Pastor Ola, acha maneno yako. Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane. Mungu ataleta msaada kwa njia nyingine, na hiyo yako hiyo unaona itafanya nini? Itakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii ni kazi ya Mungu na Mungu ameniletea hii maono, na nyinyi mnisapoti, nyinyi wote viongozi, si alende, secretary, chairman, watu wote viongozi wako hapa wanisapoti. Mungu hakukosea kuita hii pastor. Ama unaona kama alikosea mwalimu? Hakukosea. Aliangalia akaona mtu anaweza kusimama mbele ya watu na alete ujumbe wangu kwa watu wangu. Unajua mtu anaitwa mtu wa Mungu anakuwa nani? Mjumbe. Tusomee Malaki.
7 haraka.
Malaki 2 mstari wa 7. Kwa maana yampasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
Inampasa midomo ya kuhani. Kila mtu anaitwa kuhani, mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, midomo yake lazima iwe na nini?
iwe na maarifa.
Na maarifa. Mimi nikiwa kuhani hapa si mtu wa kujuka kila kitu kinaongea, ama ukisikia na vituko na sarakasi na kuja kule kuwa kama comedian, kuongea vitu havifai. Na hata wale ambaye nafundisha hapa na waambianga, kama unataka kuwa pastor, uwe mtu ambaye uko na maarifa na uweze kuwa ni mtu uko na neno la Mungu kwa akili.
Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Tena inawapasa watu wakatafute sheria ya Mungu kinywani mwake. Kuhani ambaye anaitwa kuhani asiye na neno, hao ni wale wanajifanya kuwa kuhani.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo mtu yote anasimama katika madhabahu na lazima uweze kuwa na maarifa na uweze kuwa na neno, kwa maana wewe ni mjumbe wa nani? Mungu. Watu wanakuja kutafuta neno kwako. Hauwezi kuwa ni kuhani na watu hawatafuti neno kwako. Maana ya kuhani, lazima neno lolote likija kuulizwa, wewe unapata answer, unapatia watu baba answer. Si ukuja hapa uanze kuchanganyikiwa. Kairesi, si unataka kuwa pasta mzee? Kaa tayari kutafuta neno la Mungu. Kwa maana siku ile nitakuita hapa, kuna siku moja nitaita debate hapa Chakayo. Tukae hapa, siku hiyo sitajibu. Sitaongea siku hiyo. Ni mimi nijue kama kile ambaye nimepanda kwenu kinafanya kazi. Leo debate muda si muda nitakuwa niita hapa. Na tutakuwa live live. Na watu wakuuliza maswali nao watakuwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizwa swali yoyote ukose kujibu, utaniambia unataka kuwa pastor namba ngapi? Hiyo ni ukweli wa Mungu. Na mimi nasimama hapa nawaambia kila wakati, wewe jambo lote la Biblia, hata ikiwa ni la ujinga, kuja niulize. Hata ikiwa ni la ujinga, nenda tafuta hata ile naulizwa na watu, kuja niulize. Nikikosa kukujibu utajua mimi si kuhani sasa. Ni kujifanya najifanya. Katika Biblia hii, nenda kuja tukutane. Swali lolote. Hata ile mnaogopa kuuliza pastor, kuja niulize. Kwa maana nina uhakika nimeitwa na Mungu. Sina shaka. Na lazima kuhani ahifadhi maarifa na watu wakuje kutafuta sheria ya Mungu katika kinywa chake. Lakini unajua dunia ya sasa iko na makuhani mengi ya ajabu sana. Kuna wengine hata ukienda kuuliza maswali, wewe silete maswali ya ujinga hapa. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, ukiuliza swali yoyote jibu kwa utaratibu, kwa upole. Na hiyo ndio kutumikia Mungu. Unajua hatuwezi kupeleka watu mbinguni na maneno, tunapeleka watu mbinguni na neno, si maneno. Si maneno anapeleka watu mbinguni, ni neno, si maneno. Ama unakuja kwa kanisa sasa anakuwa comedian na hata kufurahisha, unafurahi kwa maana watu wanataka comedian sana. Sasa ufikiri tutaenda mbinguni, mbinguni gani tutaenda? Mbinguni hatuendi kwa comedian. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi kuna maneno mengi yanakaa katika ulimwengu. Na ndio Paulo akaongea katika kitabu cha Wakorintho, na mjihadhari na dunia ya sasa, kwa maana Yesu Kristo ako karibu kurudi. Mimi nawaambia ukweli, mkikataa sauri yenu, lakini mtakuja kujua muda si muda. Yesu Kristo ako karibu kurudi duniani, na akikukuta yale mambo uko nayo ni vituko na sarakasi uko naye, hakika utaachwa na kuja kumtumikia Mungu na kutoa pesa zako kwa madhabahu, utaachwa. Na unajua wewe ukitoa pesa zako kwa kanisa kujenga kanisa, hiyo pesa yako inafaa kupeleka mbinguni. Hiyo pesa yako, kwa maana katika kanisa kuna utume mbalimbali. Hata wale wanatoa pesa ni utume wa aina hiyo. Siku moja nitakuja nifundishe kuhusu mwito. Kuna wale wanafikiria mtu aliyoitwa ni yule mtu ambaye anachukua maiki, ama ni chamani, ama chamani anaweza kuwa hapa kwa kanisa ama secretary, na huwa secretary ama chamani si mtoaji wa pesa. Kuna wengine nao wamekaa pale, hao ni watoaji wa pesa. Kuna mtu amepewa uongozi wa kanisa, kuna mtu anapewa utoaji wa pesa, kuna mwingine amepewa alfa, kuna mwingine anapewa praise and worship, wengine ni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepewa akili hiyo kanisa, wengine wamepewa maono. Hii ni vipawa mbalimbali vimejaa katika kanisa. Kwa hivyo mahali unatumika, kuna mtu ambaye hata wale watu wanatoa pesa sana kwa kanisa hawaokokangi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanatoa pesa kwa kanisa, saa ingine huwezi kumkuta, saa ingine ako hapa kwa kila siku wakati makutano ako hapa. Hapana, huyu ako kwa serious kwa kazi. Lakini kumaanisha si uokoke sana, kuna wale watu wanahesabu kuokoka ni kukutana kila wakati. Hiyo si wokovu. Kuokoka ni moyo wa mtu. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama nimesema wasiokoke waokoke sana, usio mtukanaji na usio muongo. Hao watu ni vile hawakuangi na mambo mengi kanisani. Hao ni wa kutoa pesa. Wanaleta pesa mpaka kanisa inakuwa iko sawa. Kila kitu kinaulizwa pesa, mpaka wanakuja kuuliza pastor, unataka nifanye nini kwa hii kanisa? Hao ni kazi yao ni kutoa pesa. Kuna wengine nao wanakaa kanisani, kazi yao ni kuongoza. Na mtu akiingia kwa kazi si yake, hapo ndio unakuta kanisa imeanza kuingia vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaonanga katika hii madhabahu naambianga watu usilazimishe mtu kutoa. Kwa maana unaweza kwenda kulazimisha mtu ambaye si mtoaji. Sasa ukilazimisha mtu si mtoaji, hapa ni kunungunika chungu nzima mpaka Mungu akasike na kanisa yote mzima. Kwa maana hiyo si mtoaji. Mtu anayetoa anapewa mali mingi kulingana na maandiko ili aweze kutoa. Hata huduma ya Yesu unaona. Huduma ya Yesu ilikuwa na Yudasi. Yudasi kazi yake, hata Yesu alimpatia kazi ya kubeba sadaka. Na alikuwa anaiba hata hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yudasi akiona Yesu akifanyiwa mambo mazuri, Yudasi anauliza, ai, hii mafuta ni ya pesa ngapi? Si ingeuzwa tumpatie maskini. Na Yesu anasema si hakuwa anapenda maskini. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema hiyo sababu ya maskini, ni kwa sababu alikuwa anabeba mfuko wa pesa na alikuwa na hii. Kwa hiyo kwa tamaa saa ingine inaharibu kanisa. Isiende mbele. Kuna mambo mengi sana kanisa inafaa kufundishwa ili kanisa iweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na matajiri yaweze kuinuka, kwa maana unaweza kuruhusu kanisa watu wengine wafungie watu mlango wa mbinguni. Kwa nini? Kuna watu wako tayari kutoa, lakini watu wengine wale wanaangalia kanisa hiyo wanasema sasa kanisa haina pesa. Na kuna watu wamewekwa kwa sababu hiyo kazi. Sasa tukiangalia hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi pastor zingine naweza kuangalia nisema kanisa ina pesa, na Mungu ameniambia mara kadhaa, wacha kusema kanisa yangu ina pesa. Saa ingine kuna wakati Mama Sande alielewa akaniambia, pastor, hii jambo nafanya si vizuri, akaongeleshwa na Mungu kwa kupanga mipango, alafu nasema kanisa ina pesa. Kuna watu wanataka kupelekwa mahali kwa sababu hiyo jambo linataka kufanywa, na mkilizuia au watu hawataenda, mmewafungia. Na Mungu amewaweka kwa sababu ya hiyo. Amen. Kwa hivyo kanisa iko na mambo mengi sana tunafaa kuyajua, na lazima tuweze kuenda na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa kuna mambo mengi. Niliwaambia hakuna mahali ingine unaweza kwenda. Ukienda kwa msikiti leo, nenda kwa msikiti. Kama wewe si Muislamu, nenda ukae kwa msikiti ipo uanze na watu wakujua wewe si Muislamu. Hapo hapo siku hiyo utoki. Kama wasalimisha.
Kuna mzee mmoja alikosea njia akaingia kwa msikiti asubuhi, tulikuwa tunakaa naye Gikomba. Alikuja akimwaga damu na mapua na mdomo. Nikamuuliza nini, akaniambia nilikosea
Ukaingia kwa msikiti
hiyo kanjia anateremkia hapa akaingia nao.
akajikuta ndani,
Kitwa alikuja na viatu.
akaenda vile viatu.
Akaambiwa aliingia kwa msikiti na viatu.
Ukiingia kwa UDA, kama wewe si wa chama ni UDA, utaeleza unaenda wapi. Ukiingia kwa UDA, kwa ODM, na wewe si wa chama, utaeleza unakujaje. Ukiingia kwa shetani na wewe si masharti ya shetani, utaeleza unatoka wapi. Lakini kanisani sisi sote tuko hapo. Na imagine sasa nawe pastor upewe kazi ya kuongoza hao watu wote. Kwa hiyo kanisa sasa iko na watu wote, hata Muislamu akikuja hapa atumuulize anaenda wapi. Hata ndemo worship akikuja hapa atumuulize unaingia kwa nani? Kwa nyumba ya Mungu. Sasa na wewe ukuwa pastor sasa, ndio sisi wewe pastor sasa pewa kazi ya kuongoza hao watu. Hao maneno yote yako hapo. Angalia vile pastor amepewa kazi ngumu. Usione pastor wakitumika, wewe saa ingine hata huo mnaombea pastor. Ukienda kwa Yesu anakuambia wacha magugu na ngano sikuwa. Na unajua magugu sasa ikiingia kwa kanisa inakuja kupigana nani? Na mbona anapigana naye hapo ni nani? Sasa angalia wewe ile, na unajua hakuna kiboko na hakuna kufukuza mtu. Wakae hapo wote. Unajua hata sisi tunasema tukienda mbinguni tunaona ile thawabu tutapewa. Ile kazi ngumu tulipewa. Kwa maana ukienda mali nyingine yote watu wameweka sheria. Ndio nilionanga hata kanisa zingine zimeweka sheria. Wewe kuwa huko mnaenda tunakufukuza. Tunakufukuza bwana. Sheria tumeweka sheria zetu za kanisa hapa ni kali sana. Si watu wote waingie hapo. Tuondoe mashinda kwa maana mashinda hapa ni ngumu. Lakini kanisa inahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naomba sasa wale naye tunasaidia naye wao wasaidizi wa kusaidia madhabahu tuweze kwenda sawa sawa. Naye hapa kuna Mungu. Tena hapa naye kuna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatuguide ili tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Amen. Na Yesu atapokea sifa. Kwa hivyo kanisa la Bwana, Bwana Yesu apokee sifa kwa hiyo yote tumesikia, na Mungu apokee sifa na utukufu. Lakini kuna mambo mengi tunafaa kuongea. Nafikiri hata kama ni shande tunakuja, nataka kufundisha kuhusu maongezi ya kanisa, kuongoza kanisa, na kuhusu wafanyakazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu akiingia katika nyumba ya Mungu aweze kujua ni kazi gani nafaa kufanya katika kazi ya Mungu. Usiwe kanisani bure. Kama wewe Mungu amekubariki, wewe kazi yako ni kutoa, toa. Kama kazi yako ni kuongoza, ongoza. Kama ni kazi yako ni kuimba, imba, wacha uchoyo. Ukiwa mtu mwenye uchoyo, Mungu atakuacha hapo. Kama kazi yako ni kupanga hiyo viti, na vile unakuwa mwaminifu ndivyo Mungu anaendelea kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nikiombea watu siku hizi, ndio tunahitaji sasa saa hii watu wa kushika watu hapa. Kwa maana Frendi na Mutharimi walipandishwa cheo. Si asa tena. Tunahitaji wengine wa kushika watu naye hapa. Kwa maana ukifanya kazi vile unafanya kazi vizuri, ndivyo Mungu anaendelea kukupatia level nyingine. Na ukiwa mwaminifu anakupeleka level nyingine. Ukiwa mwaminifu anakupeleka level nyingine. Level nyingine. Kazi ya Mungu si mzigo. Tuweze kufikiria sasa ni mzigo tumepewa. Kazi ya Mungu inaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Amen. Kwa hivyo Mungu apate kuwabariki. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba katika nyumba ya Mungu kuna vitu vingi. Kuna vya dhahabu, kuna vya fedha, kuna vya miti, na vya udongo, na vya chuma, vya shaba na vya dhahabu. Hivi vitu vyote vimehesabiwa kulingana na matumishi ya katika nyumba ya Mungu. Kuna mahali iko na dhahabu, kuna mahali iko na miti, kuna mahali iko na chuma, na hapa ndivyo tumepangwa katika nyumba hivyo hivyo hivyo. Unakuta kuna dhahabu, kuna miti, kuna chuma na kila kitu kinafanyika kwa wakati wa Bwana Yesu asifiwe. Kuikombe bili ya nyumba bina natoana leto nyumba. Yeah? Noma? Na kwa vyaeni katika kitabu cha Timotheo. Katika kitabu cha Timotheo ilikuwa katika nyumba kubwa inajaa vitu mingi. Katika nyumba kubwa ina vitu mingi. Unakuta pale kuna vikombe inakunywa na watoto. Ile ambaye mtoto hatavunja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwa hiyo nyumba kuna vingine naye vikikuja, yani wageni wakikuja inatolewa siku hiyo. Na wewe jua mahali umewekwa kama ni kikombe kukunywa na watoto ama ni siku ya wageni. Unajua kikombe inatumiwa na watoto kinatumiwa vibaya sana. Kuna wakati unakikuta kwa takataka huko. Kuna wakati utakuta ile kikombe inatumiwa na watoto unakikuta kwa takataka huko. Lakini kile kinatumiwa na wageni utakuta ni special kwa ajili ya wageni. Na hiyo kinawekangwa mahali special. Wewe angalia nyumba ya Mungu, wewe ni mtu special ama ni ule unatumiwa na watoto? Na mwenye masikio asikie.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa
Taki kuendelea na hiyo, maana tukiendelea na hiyo sasa tutachelewa. Tusome.
Mstari wa 20.
Haya, wewe tusikie wakati umekubali, sawa? Wasomee wasikie kama kuna vikombe vya kutumiwa na watoto. Naongeza sauti.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti.
Sasa tunyamaze basi tusikie. Rudia.
Nitarudia mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Vingine vina heshima. Katika nyumba kubwa iko na vitu vingi. Kuna ikombe ya plastiki. Kia plastiki yake nyo au kake takataka ngala. Na kuna ingine ya dhahabu. Hii inatolewa siku ya wageni. Sasa wewe katika nyumba hiyo kubwa ni nyumba ya Mungu. Wewe ni kombe ya plastiki ama ni kombe space ya dhahabu, wakati wageni wanakuja kinatolewa. Jiulize hiyo siku ya leo na Mungu atakubariki. Sema amen. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, kutoka siku ya leo mimi nataka kuwa kikombe ya dhahabu ya kutolewa siku ya wageni. Kutoka siku ya leo, mahali nilikuwa, leo nimetoka, nimeingia nafasi nzuri, nafasi ya kukubalika, nafasi ya heshima katika jina la Yesu. Nimeamini na hilo neno likawe ndani yangu katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Sema amen. Si alende Leo kwanza. Mtazamaji, mahali ulipo, waamini siku ya leo, waamini Bwana Yesu. Leo uweze kuwa kikombe ya dhamana kile kinatumiwa siku ya wageni. Usitumiwe kama kitu kisichofaa. Mahali ulipo, amini neno la Bwana na Yesu atakukomboa mahali ulipo. Uweze kuwa kitu ya dhamana na uheshimiwe kila mahali uendapo kwa jina la Yesu. Wakati naenda kuombea, amini Mungu, hata kama kuna shida uko naye kiasi gani, usijali. Yesu Kristo wa Nazareti atakuokoa, atakulinda katika jina la Yesu Kristo. Naamini Yesu Kristo wa Nazareti anaweza. Yeye ni Mungu na hakuna mwingine ako na uwezo kama wako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako na kuinua, niliinua jina lako mfalme wa mbinguni. Mtazamaji mahali alipo Baba, siku ya leo, muangalie, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni shida, ikiwa ni kukataliwa, ikiwa ni kufukuzwa, Bwana Mungu kamrejeshe aweze kuwa na shukrani mbele zako Baba. Siku ya leo naachilia roho wako mahali popote mtazamaji alipo, akapokea roho yako Yesu Kristo, ukamponye kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen.
Chalende.